Neno lako taa ya miguu yangu, gongo lako na
Ukimwamini huyu Mungu nayekwambia habari yake, inawezekana wengine wamekwambia habari ya Mungu mwenye kushindwa. Mungu kwetu sisi, hata kama umezungukwa kama vile Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana alivyowazungukia watu wa mchao. Na nataka kusema hata kama umezungukwa mbele na nyuma, kushoto na kulia, Mungu atatengeneza njia katikati ya bahari. Atakuokoa na adui zako walio wengi. Amen. Adui zako ni wengi sana, wana nguvu kuliko wewe, wana uwezo kuliko wewe, wana maarifa kuliko wewe, ni wasomi kuliko wewe, wana jeshi kubwa kuliko wewe. Bwana anasema mjapoenda vitani na kuliona jeshi la adui zenu na silaha walizo nazo na wingi wa adui kama mchanga wa bahari na silaha zao za kutisha, usiogope, maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakupigania, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, na watu wote walioona hasira juu yako watatahayarika, na wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hautawaona tena. Haleluya! Usiogope. Kama liko jambo moja limekuwa nanga yangu, usiogope. Umezungukwa kushoto. Sauli kuzimu amesema kesho utakufa, lakini tukio analolipata Sauli linaonekana sio la kikuzimu, linaonekana is a situational problem, ni tatizo la kivita. Amezungukwa pande zote, uwezekano wa kupona haupo. Hakuna uwezekano wa kupona tena kansa, hakuna uwezekano wa kupona ukimwi tena, hakuna uwezekano tena wa kupona uvimbe huu. Wamesema hii ni kansa ya damu, wamesema hii ni kansa ya figo, hakuna uwezekano tena, basi amekwisha. Nataka nikwambie, kama kusudi lako halijaisha, hata kama una kansa, kansa si kitu, hata kama una ukimwi si kitu, hata kama umezungukwa, Mungu atatimiza kusudi lake. Hata katikati ya giza nene utauona mwanga wa Mungu tena, utaiona nuru ya Bwana tena. Haleluya! Amen. Amen. Ujue mimi pastor, hayo unayosema ni kweli, lakini hayo yangetokea tu kama ningekuwa nimesoma. Ningekuwa nimesoma pastor. Unajua mimi nimeishia darasa la 7 tu. Halafu hata ndugu zangu wananidharau, mimi ndio nadharauliwa. Pastor, indicators, viashiria vyote vinaonyesha stoboi. Nani amekwambia Mungu anapata viashiria? Nani amekwambia kwamba wembamba ndio wanakufa haraka na wanene ndio wanakufa haraka na wafupi ndio wanakufa haraka? Nani alikwambia warefu ndio wanakufa haraka? Mungu anawapenda watu wote. Hali yote ulio nayo hiyo Mungu atakusaidia. Usiogope. If there's anything the devil uses to destroy you is your fear. Shetani anatumia woga ili akuangamize. Woga. Wasikize watu, yani naiangalia kesho mpaka naogopa. Nani amekwambia uiangalie kesho wakati Biblia inasema kesho itajisumbukia yenyewe?
mimi nimekaa nikawaza na kufikiri, nimegundua nami leo nataka eleza,